Mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Alex Ngereza anasema kitu pekee ambacho Elia Mpanzu amefanikiwa ni kuwashawishi watu kwamba ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ufungaji wa magoli sio mchezaji mzuri, ingawa ni mchezaji ambaye ukimuona kwa mara ya kwanza unaweza kusema ni mchezaji hatari sana, lakini kwenye uhalisia sio mchezaji hatari mbele ya lango. Mpaka sasa kafunga magoli mawili na assist mbili pekee tangu amejiunga na Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba Elia Mpanzu aliweza kujiunga na klabu ya Simba mnamo Septemba 2024, lakini akawa hajatambulishwa rasmi kwa kuwa dirisha lilikuwa limeshafungwa, na ndipo ambapo akaweza kutambulishwa kwenye dirisha dogo la mwezi Disemba, ambapo hapo aliweza kutambulishwa na kuweza kuanza kucheza mechi zake. Lakini Elia Mpanzu mpaka sasa ameonyesha kiwango cha hali ya juu zaidi kwa muda mfupi ambao amefika, kiasi kwamba ameweza kumshawishi mpaka kocha kuweza kumwanzisha kikosi cha kwanza. Lakini kwa mjibu wa Alex Ngereza anasema kwamba kitu pekee ambacho ameweza kuwashawishi Elia Mpanzu kuwashawishi watu ni kwamba ni mchezaji mzuri na ni hatari, lakini sio mchezaji mzuri na hatari akiwa langoni, kwa kuwa ameonyesha kwamba sio mzuri sana kwenye kufunga magoli, kwa kuwa mpaka sasa ana magoli mawili na assist mbili peke yake toka amejiunga na klabu ya Simba kwenye dirisha dogo. Elia Mpanzu aliweza kujiunga na klabu ya Simba akiwa anatokea kwenye timu yake huko Kongo, ambapo huko aliweza kutumikia kwa kipindi fulani, na ndipo ambapo akaweza kujiunga na klabu ya Simba. Mpaka sasa anatumikia klabu hiyo ya Simba ambayo ana mkataba nao wa miaka miwili. Elia Mpanzu ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kuwashawishi mashabiki kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kucheza kunako klabu ya Simba, na ni kweli anacheza na anapendwa zaidi na mashabiki kutokana na staili yake ya uchezaji ya kipekee ambayo haifanani na wachezaji wengine ambao wapo kunako klabu ya Simba, huku akiwa amejitanabaisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni anaweza kuwa tegemeo siku zijazo kunako klabu ya Simba Sport Club. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.